La Yacht Club nifute hati. Ndugu zangu, huu ni mgogoro na mwekezaji. Kama mwekezaji alishapewa ardhi na hajasema kushindwa kutekeleza eneo lile, mnapotaka serikali tukafute hati, huu ni mgogoro wa wawekezaji, tunapelekwa mahakamani na serikali inakwenda kulipa fedha nyingi sana. Lakini jengine, kama eneo hili ni chini ya kilomita 1 kutoka bandari hii, sasa hao wavuvi unaowatetea pale ni wepi? Kwa sababu kwenye bandari hii kuna eneo la wavuvi wadogo wadogo, na ndio hapa watakapoleta mazao yao. Sasa sijui unataka tufute hili eneo ili mpate kitu gani? Watu wa Kilwa, badili ya kurudi nyuma, naomba tuwe na mawazo ya kwenda mbele. Mheshimiwa Mbunge, unaweza ukasema haya kwa kuwafurahisha watu wako, lakini tuangalie mantiki ya hili ni nini. Ningefurahi sana ungesema mwekezaji kachukua eneo muda mrefu hajaliendeleza, hebu mumhimize aliendeleze, na kama kashindwa alirudishe, tutafute mwekezaji mwingine. Lakini sio tufute hati halafu wavuvi hawa warudi kule, halafu iwe nini? Maendeleo makubwa yako hapa. Sababu ya kuwa na mawazo ya kwenda mbele, nyinyi mnarudi nyuma. Kilwa, hebu jiangalieni vizuri. Ndugu zangu, swala la wakulima na wafugaji na swala la wanyama waharibifu hili tumelikuta kwenye mkoa mzima wa Lindi, mkoa mzima. Na sisi kama serikali tumesema tunalichukua na sasa tutalishughulikia katika ngazi ya kitaifa, na tutizame jambo gani tuweze kufanya lilete suluhu ya daima ya wanyama hawa waharibifu, lakini pia mgogoro wa wakulima na wafugaji kwa sababu ya mifugo inayotembezwa huko bila kuwa na tija. Hili tunalichukua, tunakwenda kulifanyia kazi. Hili swala la mikopo ya Wizara ya Kilimo, nadhani Waziri wa Kilimo naye hapa amelichukua.